Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Habari mwanafamilia, msikilizaji na mtazamaji wa Limo Media, habari za muda na wakati huu. Hii ni Limo Media, sehemu pekee inayokupa update za habari na stori zote pale tu zinapotokea. Mezani mwetu leo nina habari kuhusiana na aliyekuwa mbunge wa Singida Tundu Lissu, ambapo kwa madai yake mwenyewe Tundu Lissu ametuthibitishia kuwa sasa amehitimisha safari ya siku 691 ya matumizi ya dawa ya kutibu majeraha ya risasi na urekebishaji wake, na sasa anasema atarudi nchini mchana kweupe, si usiku wala alfajiri. Lissu aliyevuliwa ubunge wa Singida Mashariki kutokana na kudaiwa kutohudhuria vikao vya bunge tangu ashambuliwe kwa risasi zaidi ya 30 na watu wasiojulikana Septemba 7, 2017 akiwa nje ya makazi yake mjini Dodoma. Alitibiwa katika hospitali ya rufaa ya Dodoma na usiku wa siku hiyo akahamishiwa jijini Nairobi, Kenya, na Januari 6, 2018 akahamishiwa Ubelgiji ambapo ndipo yupo mpaka sasa. Katika salamu alizozitoa Julai 31 kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram kwenda kwa marafiki zake, Lissu alizungumzia masuala kadhaa ya hali yake ya kiafya pamoja na hatua alizofikia kwenda mahakamani kupigania ubunge wake pamoja na tarehe atakayorejea nchini. Mwanasheria huyo mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema alisema tangu alipoanza matibabu Julai 30 ndiyo alihitimisha matumizi ya dawa ikiwa ni siku 691 sawa na mwaka mmoja, miezi 10 na siku 23. Julai 30 ni siku ya kwanza tangu niliposhambuliwa Septemba 7, 2017. Situmii dawa ya aina yoyote, alisema wakili huyo wa kujitegemea. Kwa maelekezo ya madaktari wangu, tarehe hiyo ilikuwa siku ya mwisho ya mimi kutumia dawa ambazo nimezitumia tangu siku niliposhambuliwa. Na siku hiyo hiyo nilitimiza mwezi mzima tangu niache kutumia magongo. Ijapokuwa bado nachechemea kwa sababu ya goti kutokukunja sawa, sasa natembea bila msaada wa magongo. Katika salamu hizo, Lissu alisema matibabu yake yatakamilika rasmi Agasti 20 atakapokutana na timu ya madaktari wake kwa ajili ya vipimo vya mwisho na ushauri. Baada ya hapo itakuwa ni maandalizi ya kurudi nyumbani. Hatutakuwa na sababu tena ya kitabibu ya mimi kuendelea kukaa Ulaya, alisema Lissu, na kuongeza kuwa atarejea mchana kweupe na si alfajiri wala usiku, na ikiwa ratiba ya ndege ikiwa ni usiku atabadilisha. Awali alisema angerejea Septemba 7, siku ambayo alishambuliwa, lakini Julai 31 alisema tarehe ya kurudi itatangazwa baadaye. Kwa vile tumekuwa pamoja kwenye safari hii ndefu, hatuna budi kupongezana na kumshukuru Mungu kwa hatua hii nzuri nilikofikia, alisema Lissu. Alisema yeye pamoja na familia yake hawatachoka kuwashukuru wananchi kwa kuwa pamoja nao katika kipindi chote kigumu. Kuhusu kuvuliwa ubunge, Lissu alisema wakati wowote kuanzia Julai 30 wangeenda mahakamani kufungua kesi ya kupinga uamuzi wa spika. Mwanafamilia wangu, tujikumbushe kuhusu Lissu kuvuliwa ubunge. Spika alimtaarifu mwenyekiti wa tume ya uchaguzi NEC Juni 28 kuwa Lissu amepoteza sifa ya kuwa mbunge kwa kuwa ni mtoro na hakujaza fomu za maadili ya uongozi ambazo huelezea mali anazomiliki. Kesi za ubunge kama zilivyo kesi zote za uchaguzi wa kisiasa ni kesi za kisiasa, alisema Lissu. Ni mwendelezo wa mapambano ya kisiasa katika uwanja tofauti. Kwa sababu hiyo ni kesi nyeti na za kipekee sana, zinahitaji umakini mkubwa katika kuziandaa na kuziendesha. Nina uzoefu mkubwa nazo kwa sababu nimezifanya sana tangu 2005. Sasa ninaweza kuwafahamisha kwamba mimi na timu ya mawakili wangu tuko tayari kuingia Mahakama Kuu ya Tanzania. Tutafanya hivyo muda wowote kuanzia leo. Maandalizi yote yanayohitajika yamekamilika. Nitawajulisheni mara moja kesi hii itakaposajiliwa rasmi. Kama itawapendeza, nitawaomba mtakaopata nafasi kuhudhuria mahakamani kwa niaba yangu wakati wote itakapokuwa inaendelea. Alisema hayo Tundu Lissu. Mwanafamilia wangu, sasa kwa wale ambao walikuwa hawajui Tundu Lissu amepanga kurejea lini, basi nadhani kwa habari hii watakuwa wamefahamu kitu. Mimi kazi yangu ni kukuletea kila lile linalotokea. Usikae mbali na Limo Media. Naitwa Princess Kiuli 17 wa hapa Limo Media. Asante. Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.